Give you Masanja Mkandamizaji for tonight's entertainment.
Kumbe ndio nimeshakaribishwa na yani mlinipa tuzo na mniunganishia hapo kunikaribisha. Well, please stand on your feet. Ha, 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 ha. Simama tu, simama tu. Hata mama mnamuna amesimama. Simama tu, simama tu. Tunataka, yani unajua hili ni jambo jema hata kukutana namna hii. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna wenzetu mwaka jana tulikuwa nao, leo hii mwanawane miguu iko hospitalini. Kuna watu wamefungwa ma OPP, wamewekwa mahogo wasisimame, lakini wewe unaona una nguvu, unaweza kusimama tu, simama tu, kila mmoja, kila mmoja. Najua kila mmoja ana kila sababu ya kumshukuru Mungu kuweko hapa, si ndio jamani? Kila mmoja ana kila sababu ya kumshukuru Mungu. Haijalishi wewe kwa dhehebu lako, kila mtu, Muislamu, Mkristo, Muhindu, mpagani, mwenye dini, asiye na dini, unamshukuru Mungu kwa sababu hata kuweko hapa leo pia ni neema tosha mbele za Bwana. Na kwa ajili hiyo, inua mkono wa kulia juu hivi, inua tu mkono wa kulia namna hii juu hivi, inua tu mkono wa kulia juu hivi. Ha? Na ukiona umekaa na mtu hasikii Kiswahili, unasaidia kumwambia mkono wa kulia kwa Kiingereza ili mimi nisipate maumivu ya kichwa bila sababu ya kuongea English na sikujipanga nayo by the way. Inua tu mkono wa kulia hivi. Asante sana. Sasa wakati umeinua hivi huo mkono, kuna kanyimbo kamoja hapa DJ ataplay. Fanya hivi tu mkono wako. Ya just tunamshukuru tu Mungu. DJ, hebu gusa kwa kanyimbo mwana wane kidogo. Unatikisa namna hii. Twende. Hebu fanya namna hii. Twende. Hebu pepea namna hii watu wote ukimshukuru Mungu mwanane. DJ inua muziki, inua muziki, inua muziki. Hey! Kuna Waswahili wenye kigelegele hapa ndani. Hey! Sijaona watu wanapepea mkono juu namna hii mwana wane. Kilo safi tu. Hey! Eti hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Unaweza, unaweza. Siwasikii, siwasikii mnaimba. Unaweza. Hey! Yeah, yeah. Ibraka. Hapo hapo bwana wane sasa. Mpe mkono jirani yako. Mpe mkono jirani. Alafu kama jirani yako alikuwa hachezi, muulize what's wrong with you? Na kuna watu hawajawaambia watu na niliwaona hawafanyi chochote. Please mgeukie alafu mwambie ile ya kuvuta, mwambie what's wrong with you? Umemwambia? Alafu taratibu kabisa naomba uchukue nafasi pale ulikuwa, alafu uketi kwa utulivu kabisa. Taratibu namna hiyo mwana wane. Chukua nafasi uweze kukaa pale ulikuwa umekaa. Nianze kwa kujitambulisha kwa wale ambao tumeonana kwa mara ya kwanza. Ninayo majina mawili. Jina la kwanza ni lile ambalo wazazi walinipa bila kunishirikisha. Nilikuwa mtoto mdogo tu, hawakuwahi kuniuliza utalipenda au haulipendi, wakanichagulia Emmanuel. Hawajanishirikisha. Kwa hiyo ukiniita Emmanuel ni kama unawafurahisha wazazi, maana ndio walinichagulia. Alafu nilivyoongezeka likaongezeka lingine la Masanja Mkandamizaji. Piga makofi basi kwa ajili ya hili la pili. Masanja Mkandamizaji mwana wane. Mnaponiona hapa mimi nimeoa. Nimeoa mke mmoja Msukuma. Mke wangu ni mweupe wa rangi kabisa, nawaambia. Mke wangu ni mweupe na nilioa mweupe makusudi kabisa ili kutengeneza futuring ya raia mwenye muonekano kidogo. Kwa hiyo mke wangu ni mweupe, na mimi na mke wangu Mungu akatujalia tukachanganya imani na matendo, tukapata watoto wangapi? Baada ya kuchanganya nini? Imani na matendo. Mtoto hatapatikana kwa imani peke yake, atapatikana unapochanganya vitu viwili, imani na matendo. Na mnaosomaga Biblia mnajua Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Mimi nataka kufa. Wangapi wanataka kufa wainue mkono juu? Hamna. Nobody. Kwanza ufe. Mimi najiulizaga vitu vingi. Kwanza sasa hivi maisha yenyewe yalivyonoga hivi, ufe kwa mfano inahusu. Ufe saa hizi maisha yalivyo mazuri. Alafu niwaambie humu ndani nimeshangaa. Yaani kwa kweli nimekuja kujiuliza kitu nikasema kwa kweli ujue kuweko Marekani peke yake, kuweko tu Marekani peke yake inambadilisha mtu. Yaani najaribu kuangalia wadada walioko humu ndani, yaani kila mtu ni mzuri kwa namna yake. Sasa mjipigie makofi wadada. Alafu nikawa naangalia mitindo nione nani hata mmoja amesuka twende kilioni, hakuna hata mmoja. Yaani kila mtu ana kamtindo kake. Hebu muangalie mdada aliye jirani na ucheki kimtindo. Yaani Marekani ndio mimi nawaambiaga watu na ili kwanza niseme mara nyingi nimekuwa nilirudie niombe tena ndugu zangu mnaoongea lugha ya Kiswahili. Katika Vitu ambavyo mimi sibarikiwi navyo siku zote na naomba pia msivirudie ni yale matabia ya Kiswahili ya kumuuliza mtu swali ambalo hapendi. Mimi kuna swali moja silipendi na naomba mtu asiniulize. Yaani Mtanzania ukikutana naye tu, yani imagine mimi nimekujua hapa nimefika jana. Unakutana naye leo tu. Chao Masanja, karibu sana. Unarudi lini nyumbani? Hivi ni maswali gani haya? Mnamuulizaje mgeni maswali magumu hivi? Yaani nimefika jana. Leo tunaonana, unarudi lini? Wewe unarudi lini? Ina maana mimi ndio napenda kurudi rudi. Sipendi kukaa United States kwa mfano. Hey, unarudi, narudi lini vipi? Kwani nimesahau nini? Ndio nimefika jana. Kuna maswali ya kumuuliza mgeni. Umekutana na mgeni. Halo Masanja, habari za siku nyingi zuri. Halo, tumefurahi kukuona. Utakaa huko hadi lini? Sasa swali linakaa hivyo vizuri. Unarudi, narudi wapi? Ina maana mimi pia sipendi kuona hivi mnavyoviona, sipendi kuenjoy. Baridi vipi? Sina koti. Kuna tofauti ya baridi la huku na baridi la Makambako bwana wangu. Kwa hiyo nimeingia hapa jana, niliongozana na ndugu yangu Roma na namshukuru sana Mungu. Roma ndio mara yake ya kwanza kuja Marekani. Kwa hiyo utaimagine mtu ambaye ni mara ya kwanza. Unajua, you know what I'm talking about. Ile mara ya kwanza ulipokuwa unakuja, eh? Si unaelewa? Sasa Roma imagine ndio mara ya kwanza anakuja, alafu mimi ndio senior master in charge Manyota. Roma akaanza kuniuliza vile tu kwanza unaelewa, nyinyi mnajua mmeshawahi enda ubalozini ile kuomba visa. Nataka nikwambie hivi, kuna watu wanakuwaga hawajielewi. Ngoja nikwambie ndugu yangu, hapa ulivyokaa hivi humu ndani, ulivyokaa hivi, usitegemee kila mtu anafurahi wewe uko Marekani. Kuna watu huko hivi ninavyoongea hivi wako kwa bibi zao wanaloga. Wewe udipotiwe urudi ndio wafurahi. Lakini kwa taarifa yao, kwa sababu Mungu alishachagua, ndio maana watashindwa, watalegea. Wewe watakuona tu kwenye video na ma TV, watakuona kwenye ma WhatsApp unasumbua bado United States. Wanaokubaliana na mimi wajipigie makofi kwamba bado. Alafu kama umekaa na mtu mgeukie, mwambie bado nipo nipo sana. Imagine, wewe jiulize siku uliokuwa unaenda pale ubalozini kuomba visa, mlienda wangapi? Wangapi walipata, wangapi wangapi? Yaani wanaenda ubalozini watu 50. Visa wanapata watu 10. Watu 40 pia wanakatwa wanarudi. Katika watu 10 waliopata, wewe you are one of them. Kwa nini usimshukuru Mungu? Kwa sababu kuja Marekani sio tu kwa ujanja wako. You are a chosen generation. That's why you are in the United States. Come on somebody, you get what I'm talking about. So if you are a chosen generation, DJ Ibra can do something there. Achia hiyo. Sikia hiki kitu. Hebu fanya hivi mkono mmoja juu namna. Oyo. Hey, you are a chosen generation. Hey. Kama unaweza kusimama juu kidogo, unarusha mikono juu namna hii. Hey. Hey, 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 let's go. You are a chosen generation. Hey, I say call for to show his excellence. Yeah. I'm already required for life God has given me, and I know who I am. Let's do it again. Let's do it again. Hey, we are a chosen generation. Ibra hapo hapo, hapo hapo shikilia. Jipigie makofi. You are a chosen. Ah, umetisha sana. Hivi ndio mimi napendaga. Ukiona mtu ameongea vitu vinagusa moyo, njoo na noti, inasaidia kumfariji muongeaji. Very good. Na ninachopenda Marekani hamna hela za chenji chenji nyingi. Kwa hiyo lete noti kwa sababu mifuko yangu ni milaini inatoboka mapema. Ile noti inakaa vizuri mfukoni namna. Very good. Piga makofi kwa ajili ya dadangu pale aliyefanya hicho kitu kizuri kabisa. So nilikuwa nataka nikwambie kwamba wewe ni mtu wa maana sana sana sana. Naomba ukimya tafadhali. Na mtu asiseme tuna haraka, hatuna haraka. Kwenye kupokea hela hatuna haraka. No, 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 no. Shabani usiende haraka haraka sasa. Twende taratibu Shabani. 5, 10. Alafu jamani naomba utulivu. Lakini kwa nani bro, what are you talking about? Look. Shabani. Sasa unaona ndio hivi nakukataza wewe hadi Shebi anarudi na hela. Nimeacha mke na watoto wawili.
Nyumbani. Na wenyewe wanajua siku baba anayerudi anapita Walmart nini vitu kama. Kwa hiyo nataka nikwambie kwa Marekani haikuwa rahisi. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Roma. Roma bwana kapata mwaliko wa Susa. Kaniuliza, na of course Tanzania wanajua mimi ndio master wa kuja Marekani. Katika wanangu kibao wanajua mimi yani. Lakini pia niseme ukweli tu yani kwamba ninapokuwepo Marekani mara zote, unaelewa kila kitu kinakuwaga na mwanzo wa hiyo baraka yenyewe vile ilianzia. Hata unakuja kutunza unapita. Usije usawa wa mtu anayeongea kama hautunzi. Movement kama mtu unapita uende. Mimi ukija naona note. Alafu nashangaa kwamba niliishia wapi? Nilikuwa nazungumza hivi nasema kila kitu kinakuwaga kina mwanzo wake, unaelewa? Na nataka nikwambie kitu uelewe kwamba mimi kuweko Marekani leo nimekuja mara nyingi sana, lakini najua kuja kwangu mara nyingi kuna kuwaga na chanzo cha hiyo baraka kule ilianzia. Unakuwa una ndugu zako ambao wanakusupport kila wakati, wanakufanya ukutane na watu wazuri ambao wanaendelea kukupa mialiko mpaka ninapofikia leo napata mwaliko wa Susa. So ni heshima yangu mimi, ni kwa heshima zote kabisa nikitambua uwepo wa kakangu Lucas pamoja na dada Ana kutoka North Carolina ambao wamekuwa ndugu zangu wakinisupport mara zote, na leo wapo ndani ya piga makofi basi kwa ajili yao jamani. Umeona? Najisikia vizuri kwa ajili hilo. So nikakutana na Roma, Roma akaniambia akasema, mwanangu, nimepata mwaliko wa kwenda kwenye Swahili Society, nafanyaje? Nikamwambia sogea kidogo Roma pembeni. Nikamwambia niambie kiwango cha English yako. Sasa nataka nianze kumpa tiba. Niambie kiwango cha English yako. Akaniambia. Nikasema usilete hii ya Kiswahili, sema chenyewe, zungumza Kiingereza chenyewe, baadaye uniambie najua Kiingereza. Sema kwa Kiingereza hayo maneno ili nikukadirie pale ubalozi. Kwa sababu ubalozini ukienda bwana kuna vitu viwili vinafanyika. Kuna hata uwe hujui Kiingereza, kuna Mswahili anaitwa pale kukusaidia. Lakini afadhali uwe hata unaungaunga Kiingereza, inakupa nafasi sana kuliko uongee Kiswahili utafsiriwe. Nenda pale ndani Kiswahili anaitwa na mwingine anakuja. Kwa hiyo unasema, yani unamwambia mbongo mwenzio, yeye ndio anamwambia mzungu. Kuna vitu unasisitiza, yeye anasema no, no, like he wanna go to United States. Niambia, dada sio hivyo, msisitizie. Mzungu anasema, kumbe unaelewa, niambie hicho. Unajua? So nikamwambia Roma, hebu sema kwa Kiingereza nisikie. Akaongea English. Mbona unaongea Kiingereza vizuri Roma? Nikasema basi vizuri. Sasa cha kwanza kabisa unapoenda ubalozini, kwa sababu mimi nasema hivi, through experience. Nilienda ubalozini mwana wane, na siku nilienda mimi niliongozana na jamaa ambaye ana, yani ile tumeongozana tukakutana kwenye line akaniambia, Masanja unaenda wapi? Nikasema naenda hapo kuomba visa. Akasema nisikilize. Nikasema ukifika pale, ukikutana na yule jamaa, yani jamaa alinipa mimi maelezo mpaka nikaona ananisahaulisha kile nilipanga kujibu. Unaelewa kuna wale watu yani anakupa mambinu mpaka yanazidi. Mimi unajua akikuuliza hivi, jibu hivi, jibu hivi. Na tumekutana tu kwenye line nikasema sasa nikaanza kuwa hivi mimi nilipanga kuja kujibuje? Lakini bahati nzuri yeye alikuwa mbele yangu. Na unajua ubalozini katika kitu kibaya nasemaga siku zote wamefanya, wameweka speaker. Yaani pale mnavyosalimiana tu kila mtu pale anasikia. Kwa hiyo kama umealikwa kwenye Susa wanasikia sijui. Ndio hiyo mimi sipendi kwa sababu English yetu si pengine ni ya kuungaunga. Unaelewa? Like mimi najua kabisa yani I love English but English don't love me. So ngoma draw. Kila mtu anabaki. Sasa nikisikia mwaliko wa Susa nakuja mbio maana najua ni ya Kiswahili. English. Taka usumbufu. Na kuna watu bado wanakaa Marekani English yao ukimsikiza unajua huyu mwenzangu kabisa. Yeah. Yaani kuna mtu yuko hapa akiongea English unasahau kabisa kama ni anajua hata na Kiswahili. Yaani anapasua AI. Hivi Dr. Patrick yuko? Yuko Dr. Patrick? Sijui ameenda. Yuko pale. Jamaa umemsikia akiongea Kiingereza Dr. Patrick? Hata hii unaona hii Swahili Society akiisema haisemi Swahili Society. Yaani ile T haimo. Society ile nini. Unajua siku ile alikuwa anaongea na Mwingereza nikasema hili jamaa limezaliwa huku kuja kujua kijiji chao. Nikasema mbona Mungu anasema hana upendeleo lakini kwenye hili sisi tunakwama wapi? Yaani unajua kuna mazingira tunakaaga nyumbani yanapelekea hadi English yenyewe itusumbue kuisema. Unajua mkiwa huko Marekani mnasahau kwa mazingira ya home. Hivi kunakaa vitu vilivyokaa kwenye mpangilio namna hii. Hivi huko kuna watu mara ya mwisho mliona panya lini? Panya. Kuna watu mpaka Wanasahau wako, lakini wakutafuta sio. Huwezi kulinganisha na panya wa home. Alafu home kuna panya fulani kama zimesomea kukuaibisha. Yaani ukiwa peke yako na familia huone panya ndani. Siku waje wageni. Siku waje wageni mmekaa hivi sebuleni, ndio panya inasema acha niwaambie wageni tumo na sisi. Unacheka kimekatiza mbele ya wageni tena. Hichi kimetokea wapi? Panya. Panya za nyumbani, sicheze na zile panya kabisa. Halafu zina tabia kuingia kwenye makabati. Unajua mliokaa nyumbani, kumbuka kabati. Yaani panya anaingia kwenye kabati, hali kitu kingine chochote ila anaenda kula vyeti vyako, yani vya shule. Yaani mpaka unahisi panya ametumwa. Kula, alafu anakula pale kwenye jina. Umeitwa bwana wale kwenye kaodisha. Ubarikiwe jamani dada. Na ukileta na kunjua safi tano. Very good. Namna. Unaweza ukapewa hivi kumbe umepewa hela ya nani? Ya Zimbabwe. Mpaka ukaichange. Chelewesha dola. Dola mwana unajisikia vizuri. So ninachotaka niwaambie nini ndugu zangu, ninachowaambia sisi tunaotoka Tanzania tukija hapa kwenye matukio kama kwanza tunajisikia vizuri. Kwa sababu kwanza tunaonana na ndugu zetu wa kutoka nchi mbalimbali ambao tunaongea Kiswahili kwa pamoja. Na hata Roma alipokuja akaniambia hiyo swala, nikamwambia basi Roma sawa, nikampa material ya kuendea ubalozini, akaenda ubalozini, nashukuru Mungu akapata visa. Roma, pigeni makofi. Sasa kupata visa ni kitu kimoja, cha pili ni ile kufika Marekani. Hajawahi kuja. Of course sio hajawahi kupanda ndege, amewahi. Na unajua kuna tofauti kati ya ndege, you know what I'm talking about. Kuna tofauti kati ya ndege zile zinazosafiri tu kwenda Sumbawanga na kurudi Dar na kitu kinachokuja maandishi matatu. Unajua maandishi matatu USA. Roma akaniambia kwa hiyo safari itakuwaje? Nikamwambia tulia. Wewe nisikilize mimi. Siku ya safari imefika. Kumbe Roma hajawahi kupita. Unaona nani? Unaona zile counter zile pale kuna wanaosafiri ndani ya nchi, alafu kuna kitu cha wanaoenda huku tuliko. You know what I'm talking about. Hivi nyinyi mlikuja na basi, mbona kama hamuelewi? Kwa hiyo tumeenda airport hivi na Roma, naona anaongoza kule ambapo wanaendaga za Mbeya. Nikamwambia Roma, hebu excuse me Roma, leo tunaenda nchi nyingine, unaenda huko njia gani? Sasa hatupiti, achana na hiyo. Kwanza siku hizi hatutumii hata ile airport ya Mbeya. Ikiwa unakuja huku tunatumia ile airport jipya, wengine hamjarudi siku nyingi. Na afadhali hivyo ambavyo hurudi, kwa sababu ukirudi hurudi huku tena. Kuna watu wana mahistoria kule. Ukikanyaga tu Bongo, Baba Jeni bye bye. Hii utaisikia kwenye video. Kwa hiyo hata sisi jamani tunamshukuru Mungu hii neema ya kujaga Marekani, unarudi Bongo, unakuja unarudi. Kuna mwingine alivyopata nafasi siku ya kwanza akakanyaga Marekani, hey! Akasema Jehova, nimekanyaga hapa, wakiniona huko tena huko. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Nakatakata hivi ili angalau nimalize zile shukrani zangu kwa watu, na niwaambie tu ndugu zangu wa Swahili Society, mimi nimekubali kuwa balozi wenu wa kudumu, na kwa ajili hiyo namshukuru Mungu hata kwa ajili ya kupata tuzo. Unaelewa kuna tofauti kati ya kupokea tuzo United States na kupokea tuzo kwenye ukumbi wa Vingunguti Social Hall. Unaelewa kuna vitu tofauti. Can you imagine tuzo ile imepokelea Marekani, United States? Hebu jiulize, nitaiwekaje nyumbani pale inapokaa, sababu imejieleza kabisa kule ilikotokea. Kwa hiyo kuna vijana wengi nyumbani wana tuzo, lakini wanapokelea wapi pia ni issue nyingine. Kwa hiyo nawashukuru sana Swahili Society, na niwaambie tu, tukiamua Kiswahili kienee zaidi ni mikakati, ni kuweka mikakati. Huu mkakati tunaotumia wa kukutana mara moja kwa mwaka huu bado hautoshi. Kuna mbinu ambazo tukikubaliana hapa zingeweza kueneza Kiswahili faster. Wewe fikiria hivi, ulishawahi kuwa hiki ambacho tunakutana mara moja hadi watu wakienee kinachukua muda mrefu. Hivi tungeweka mkakati hapa, kila mtu oa mtu ambaye hajui Kiswahili, olewa na mtu ambaye hajui Kiswahili, mnalala na mtu hajui Kiswahili hivi wiki tu ashajua. Lakini hiyo pia ingetusaidia, inasaidia kueneza Kiswahili na kutuchanganyia rangi. That's what's up brother. Thank you so much. Very good. Ukiona mtu ameongea point, fanya kama anavyofanya mtu namna hii. Amerudi tena shebi. Ladies and gentlemen, can you kidogo?
Hata mtu anisemeshe hapa sasa hivi sigeuki nyuma. Hiyo ndio shebi safi namna hii teni na hizi ndogo zake sio? Sasa ujue hili tukio linaonekana live. Nataka niwatangazie hivi mnaotuangalia live, kuna watu wanatuangalia hapa, kuna wengine inarekodiwa pale itaenda kwenye YouTube. Nataka niwaambie raha ya Marekani ni pamoja na hii. Hii unaiona. Home ualikwe sehemu utaongea mpaka mate yanaisha mwilini. Makofi tu unaambulia. Mguse jirani yako mwambie usiwe kama home. Mwambie tembea tembea kidogo, unamwona mtumishi, nyosha mkono kidogo nagusa na vitu vile. So nilikuwa nawaambia hivi, hii kitu tuweke mkakati. Na kwa kufanya hivyo, kwa kuoa watu ambao hawaongei Kiswahili tunapata vitu viwili. Na mnavyooa watu ambao hawaongei Kiswahili sio vibaya kuoa wazungu. Vipi mnaniangusha? Au kuolewa na mzungu. Wangapi humu wameoa wazungu au kuolewa na mzungu? Hebu nyosha mkono namna hii. Hamna hata mmoja. Ndio maana Kiswahili kinachelewa kukua. Ah, bro, thank you so much brother, yuko pale pale. Hii inatusaidia kueneza Kiswahili. Dadangu yuko hapa safi safi. Nani? Safi. Eh? Huyo? Eh? Mimi siongelee hiyo. Sasa huyo tuna tofauti gani? Yaani unajua ndio anaweza kuwa Marekani, lakini Marekani kama Masanja au Marekani kama yule dada mwingine, kama yule. Naona huyo kuna Marekani, you know what I'm talking about. Sio tu kuolewa au kuoa Marekani. Hiyo ni kawaida. Yaani ukiolewa na Marekani wa rangi kama yangu kawaida tu. Tofauti ni nani passport. Cheki mtoto huyu. Mr. Cherehani. Nilikuwa napita hapa makusudi, najua Cherehani yuko njia hii atafanya kitu. Na nyingine imechomoka kabisa. Jamani piga makofi. Huh? Are you coming this way or what? Where are you from? Origin, where are you from origin? You got something like this? Do you have something like this? Okay, can you sit over there please? Acha tufanye business za maana. Mr. Cherehani, thank you so much. Yes, penda vitu vya namna. So nilikuwa nataka niwaambie, niwaonyeshe mfano ndugu zangu ambapo msiniangushe. Angalieni huyu mtoto. Excuse me, can you stand a little bit kidogo now? Lakini muangalie tumejitahidi kwa dada anasema no no, mimi naona aibu kusimama. Angalieni kwanza vile mzungu anapata kusimama na hawajazoea usumbufu. Hawa chini. Ukichukua mtoto kama huyu faida unapata mbili. Kiswahili anajua fast, halafu unatuchanganyia raia rangi. Tunakuwa na tutoto twa muonekano nani. Kule nani? Kule home ukienda pale uwanja wa Taifa kuna vitoto vina mkao wa Kichina. DJ Ibra, hivi kuna ile chibonge hapo jirani nione kama nataka nikwambie vituko hapa kwa ajili ya kuenjoy. Yaani hivi ngoja nikwambie, wewe ulioko hapa, mimi najua tu una kitanda kizuri, una nyumba nzuri, ungebaki nyumbani kama hutaki kuenjoy. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kuenjoy. Na by the way, mara moja kwa mwaka ndio tunafanya susa. Hivi usienjoy una nini? Umetumwa? Kuna mtu ameletwa na jeshi la polisi hapa? Si mmekuja kwa hiari yenu? Enjoy mwana mwana. Kajiachie. Naongea na mtoto wa kizungu, yani hapa mkono wa mtoto wa kizungu umepita maeneo haya, utaniambia nini kwa mfano? Na nataka nikwambie hata leo nikioga, ninavyooga naoga upande huu. Upande ambao ameegemea mzungu untouchable, sigusi. Nalala hivi kesho asubuhi nakuja, mwanangu mwenye lau. Mnamkumbuka lau? Hebu njoo lau. Jamani, mnamkumbuka lau mwaka jana kwenye Susa alikuja, nikawaambia wakati huo alikuwa na wiki toka aje. Sasa hivi mwaka umekatika, huyu hapa dogo. Tulikuwa naye da. Na nataka nikwambie katika watu ambao pia wanamshukuru Mungu ni pamoja na Lau. Niliwaambia ile siku. Lau alikuwa producer da kwenye studio iko ukitoka Ubungo Mataa kama unakuja external kwa mbele hivi kidogo. Ki studio niliwaambia hata siku ki studio kwa kina joto. Yaani nilikuwa naenda hapo kwenye studio mpaka namuonea huruma huyu dogo. Wakati ananiambia anataka kwenda Marekani, nikasema Lau utafanikiwa kweli. Nikashangaa mwanangu Lau yuko Marekani. Na imagine mwaka jana nimuona hadi sasa hivi yuko Lau. Nipe tano mwanangu.
Ile shoti ya pale wakati anaongea na huyo dada, sijui ina tabia ya kujikata.
Uko poa? Umeshaoa bado? Oa mzungu usiniangushe sawa?
Ah, sijui lakini sina uhakika.
Chukua rangi nani kitu lete nyumbani pale nani watoto mchanganyiko wa rangi nywele laini.
Yeah. Chukua.
Sio unaita rangi hizi hizi mwanawani.
Ya begani la huku.
Okay, nilikuwa nakwambiaje mwanangu?
La huku.
Nilikuwa nakwambiaje kama uko hapa ndani ni mdada unajiamini na una mwili wako mwenyewe ambao Mungu amekupa na hubabaishi.
Leta la huku. Alafu hii hapa. Hii hapa.
Yaani una ma confidence.
Hebu DJ Ibra gusa hapo kanyimbo kwa wenzangu na mimi mwenye mili, afu ukijisikia kusogea hapo unasogea kidogo hapo namna. Twende Ibra, twende. We. Hey. Kama wako humu ndani simama juu. Wenye miili yao, wenye miili yao sijawaona. Hey. Hey, akipita minyama tu. Hey, anatikisha minyama tu. Sijawaona, sima ingia kati, ingia kati. Twende, twende, twende. Hey. Hey, akipita. Hey, anatingisha. Hey, hey. Niachie Ibra iendelee. Twende. Yeah. Kuna watu wanaona aibu kuja. Hey, unakuwa na mwili wako unajiachia kwa raha zako.
Mabonde mabonde
Yeah. Twende.
ntakumiliki usikonde hata nkifulia.
We, we.
Oh, baby Salome, unakimbia
Dola moja moja lakini ziko nyingi. Twende, twende, twende.
washa kumwogoja ng'ombe, leta sufuria.
Hey. Hey. Hata kama sio kibonge lakini.
Usijipe stresi, we mwepesi,
Hey. Asante sana wadada wenye confidence zenu. Twende.
makareti.
We. We. Twende. Hey, chibonge, chi chi chi. Ah, chi chi. Ah, chi chi chi. Hey, chi. Hey, akipita. Hey, anatingisha. DJ Ibra. Oya, jipigeni makofi wanangu wenyewe. Namna. Mimi ninachopenda Marekani ni ma confidence. Huwezi kuwa Marekani na huna confidence. Tutakushangaa ulipitaje ubalozini. Yaani uko hapa na huna confidence, uko Marekani unafanyaje? When you are in the United States, it's all about confidence. That's why even ukienda kwenye interview unasikia jamaa anakuambia, look, niangalie uso. Sio unaangalia angalia hivi pembeni namna hii. So nime enjoy sana kupata mwaliko amazing kabisa kutoka Swahili Society mwaka 2019. We are looking forward kuona 2020 Swahili Society inakuwa kubwa zaidi, na kwa sababu sisi sote hapa tu mabalozi wa Swahili Society. So kabla sijaendelea na kitu kingine, unajua mara ile nilivyoimbisha kale kanyimbo mlivyokuwa mnaitikia lile vibe lilikuwa linanoga sana. Acha tuongezee aka kengine. Aka kengine ni kale kale unaitikia neno moja tunasema ni basi. Unaitikiaje? Unasema ni. Uko tayari? Hebu twende. Nyimbo hii jamani, nyimbo ya D. Niliitunga huko kwetu kijiji. Siku hizo choka niko masiki. Nimezaliwa na mafunza miguu. Ashukuriwe Mungu wangu wa mbingu kwa kunitoa huko kwetu uvungu na kunileta tauni tena Marekani. Kanipa nyumba kali moja Kigamboni, kanipa na kagari akakazuri akamoja ni kanisa, nikiendesha na vyoringa mita, nikiendesha na egama dirisha. Kuna wakati na achia usuka, yani kidogo niingie mutalo. Kuna tumutu ni tumutu twa shetani. Hatujawahi kuingia msikiti, hatujawahi kuingia kanisa, tunazurura humuhumu mitaa na kutucheka tu endao kanisa, wakati sisi tuna amani mioyo. Tunachoomba tunapata kwa imani, tukishapata wanatuita Freemason. Nyimbo hii ikipigwa hospitali hadi wagonjwa wanainuka vitanda, wanakataa dozi zote za kwini. Jamani, naomba utulivu kidogo. Excuse me bro, bro. Excuse me. Excuse me bro. Jamani, nani amelia hii sahani ya katikati? Excuse me. Wait, wait, wait. Jamani, come here, come here please. Excuse me. This one. This one. Like, nani ametumia hii sahani? Kama imeoshwa. Jamani, hebu sema ukweli, ni nani ametumia hii sahani? Yaani mwanangu, kama imeoshwa. Amepiga mifupa, yaani mfupa ameula kama umeoshwa hadi unang'aa. Sahani nyeupe. Yaani kuna watu bwana wewe hatari. Kaka amesema unaweza ukatunza kwa cash app. Una nani? Hivi cash app mtu anatumaje?
Maanake kule nyumbani siku hizi, siku nyumbani vibaka wa kule nyumbani siku hizi walivyoendelea. Na wasimulia tu ukirudi. Vibaka wa home siku hizi wameendelea, wanatembea na namba ya wakala. Anakukaba mtaani, toa hela. Sina hela hauna hata kwenye M-Pesa. Kwenye M-Pesa ipo, haya tuma namba, toa toa toa, sasa nenda nyota 150, tuma kwenye namba hii ya wakala. Yaani wanatembea na cash hapo ya home. Kikabwa unatuma hapo kwenye cash hapo, mnamaliza nipi tano mwanangu. Uko poa? Yaani huyu ukimwangalia huyu dada kasura kake unajua ni decent. Sura yani unajua. Alafu kuna watu ukiwaangalia unajua kabisa hawa wamekulia kwenye mazingira ya nyumba ambazo zina sausage. Unajua yani kwenye friji yao kulikuwa kuna sausage, yogurt zilikuwa ziko. Yani kuna watu ukiwaangalia, na kuna mtu ukimwangalia unajua huyu tu chakula cha mchana kwao ilikuwaga hamuna. Ni leo tu uko Marekani unamshukuru Mungu. Na nataka nikwambie hivi, tukiwa Marekani, ngoja nikwambie, tukiwa Marekani ni nafasi ya upendeleo. Yaani ni Mungu ametupendelea. Kuna watu wako Tanzania huko mwanawane wamehangaika miaka. Kuna watu wako Kenya. Umeelewa dada? Kuna watu wako Kenya wamehangaika miaka hawajapata nafasi. Cheki sisi mwanawane tuko United States. Na leo ngoja niwasimulie kuhusu Roma. Wakati anakuja hapa alikuja kwa kazi moja tu. Aliambiwa aje kwenye ile panel pale asubuhi ya kujadiliana kuhusu Kiswahili. Kwa hiyo hiyo ndio kazi aliyoitiwa kuja kufanya. Alafu nikamuuliza Roma, nikasema Roma, utaimba? Akasema hapana, mimi nimeitwa tu kwenda kujadili. Nikasema Roma, excuse me. Yaani uje huku usiimbe. Akasema ah, hiyo mwanangu inabidi unajua hadi meneja aniruhusu. Nikasema meneja yuko wapi? Meneja anakuonaje hapo? Meneja yuko bara lingine, tuko United States. Eti aje tu ajadili tu kwenye Kiswahili, arudi Tanzania. Inahusu. Wangapi wanaungana na mimi kusema angalau agonge nyimbo? Wangapi wanasema angalau Roma apige kidogo tumsikie? Unajua kwa nini nasema hivi? Ili ninavyorudi nyumbani kesi ya meneja wake iwe kati ya mimi na nyinyi. Yaani tuonekane tumeshirikiana. Tunaosema aimbe kidogo Roma sema yeah. Na kwa sababu hii iko live, acha nitumie nafasi hii kusema na pia najua meneja unaangalia huko kwenye YouTube. By the way, tuko Marekani na msanii wako alikuwa hajawahi kufika Marekani. Neema ya Mungu imemwangukia, amefika. Na kwa sababu tunajua hata akiimba hamna kilo zinazopungua mwilini, ndio tumeamua sisi wa Marekani aimbe. Unasemaje meneja? Kama umemind sana meneja, muache, mimi ni manager. Yaani meneja ananiangalia kwa sababu hana hamu. Masanja nimekumind sana ile siku. Lakini tutakuwa ameimba hajaimba. Si atakuwa ameimba. So, ladies and gentlemen, for the first time in the United States of Trump, or sorry, in the United States of America, let me introduce my brother from another mother. He is nobody else. Ro, Ro, Ro. Everybody say Roma. Say Roma. Say Roma.
Yao.
Say Roma. Come on, come on.
Ibra, kidogo niongee na watu hapa kwa sababu kabla ya kuimba ni bora niongee na hawa watu wangu.
Uh-huh. Oh, yes. Yeah.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Emmanuel njoo, pastor wangu njoo hapa tufanye kitu kimoja.
Yeah.
Huyu ni mchungaji.
Kabisa.
Yaani mimi nasemaga he is a pastor from the street and he meet a rapper from the street.
Right. From the street. That's right.
Alafu hapa ndo tuko street kwenyewe sasa. Kwa hiyo huyu ni mchungaji lakini mimi ni Mkatoliki. Kwa hiyo Mkatoliki ni muumini na nyinyi ni waumini wenzangu.
Right.
Sasa wakati niko pale, huyu ni kama alikuwa anawapa injili. Sasa hii ni misa takatifu na hii ndio injili ameitoa, na mimi Mkatoliki ambaye ni muumini mwenzenu nimekuja. Inawezekana huu ni muda wa kutoa sadaka. Ibra, unaniambiaje?
Hivyo hivyo.
Mimi nadhani ni kipindi cha kutoa sadaka, na wewe mimi nitakushawishi uende ukakusanye sadaka za Wamarekani wote na Wabongo ambao wanaishi huko. Kwa hiyo tunaimba wimbo wote na tunatoa sadaka, tunamkabidhi huyu.
Aha. Mimi nafikiri toa ulicho nacho, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako.
Toa ndugu, toa ndugu, Bwana anakuona. Masanja, pitia kila meza.
Jamani, toa na kubebea sadaka hiki jamani, toeni sadaka.
Toa ndugu ulicho nacho, Bwana Anakuona.
Bakamo. Alafu huyu mchukua sadaka anakusubiria. Yaani sio ile sadaka ya mchukua sadaka anaenda mbio. Huyu mchukua sadaka hadi anakuangalia usoni. Naam, unakumbukaga zamani Roma?
Nakusikiliza mchungaji.
Wewe si ni Mkatoliki?
Ndio.
Ah, credit card. Ah, hizo zina process.
Sadaka kwa kadi.
Eti anatoa credit card.
Kweli Marekani.
Hii sasa itachelewesha mambo ya kuna. Hey. Ah, mkubwa Libe amefanya.
Masanja bado toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka
Toa ulicho nacho anakuona mpaka moyoni mwako. Alafu Libe, kwanza jamani, unakumbuka zamani, unajua mimi nilikuwa zamani nilikuwa Mkatoliki zamani. Kuna kanyimbo kamoja kanisani kwenu kwa nikupe nini e Mungu cha kukupendeza, uwezo wangu mkubwa Bwana.
tupendeza.
Yaani kuna watu wanakaza hadi sadaka. Roma, nyimbo ianze.
Nakusikiliza mchungaji.
Nyimbo ianze. Huku kumeanza kunoga.
Toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako.
Jamani, kumbukeni hii. Adjust, adjust dada. Adjust seat. Mpaka. Alafu kuna watu wengine Roma.
Sio kutoa, hata kuimba hataki kuimba.
Roma.
Nakusikiliza.
Kuna watu unajua wakiona hivi nafanya wanajua yani. Wanajua yani. Ah, umetisha sana. Nimeona hiyo noti nene nene. Jamani, haya Roma.
Nakusikiliza.
Naona kama Mungu amesema zinakaribia kutosha.
Nimeona upande wa kushoto Mungu yuko upande wa kushoto kweli.
Ah, kweli.
Upande huo huo ndo Mungu yupo.
Ah, kweli. Jamani. Haya. Sawa. Sasa Roma, ukisikia kuna watu wewe Roma, ukisikia watu wanaita, hatupo hapa kumkwaza mtu.
Mungu ameamua kulia, Mungu ameamua kulia.
Kwa hiyo ukisikia mtu anakuita mpaka tuitikie wito. Nasubiri dada, wala sina haraka. Roma tulia, lakini mbona unakuwa hivyo bado?
Sina neno mimi.
Very good. Hii ndio ninapopendaka Marekani. Ndio maana mwaliko wa Marekani ukijaga, hata mchungaji akisema kuna ibada Manzese, naambia baba, ungekuwa wewe ualikwe Manzese kwa Marekani, unaenda wapi? Tulie tu kwa Roma. Thank you so much. Bwana Roma, tulia, tunakuja 20 20, mbona unakuwa hivyo?
Mungu ameamia Marumbecha, malizana nao.
Tulia. Roma tulia, nimeshasema. Good. Safi kabisa, very good. Namna. Kuna mtu hajatoa? Kuna mtu ametoa anataka kuongeza mbele za Bwana? Eh? Haya, nakuja kuja nipite chini pale jamani, kwa mama. Mama Muna anaweka tena nyingi. Ubarikiwe mama. Sasa yule wa mwisho ndio huyu huko na Roma uanze kuimba. Unajua Libe, ukitualika huku usifikiri tunakujaga mbio mbio bila sababu. Haya ni pamoja na sababu. Nani huko alikuwa kananiita? Ah, tish. Yeah! Kidole cha mwisho juu.
Njoo altareni, njoo altareni kama sadaka zinatosha.
Wapi unakwenda? Hebu njoo na puta henza, hapana kukame. Come on, stand up.
Inatosha, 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 inatosha.
Usiseme zinatosha wakati bado wanatoa.
Ah, kumbe bado mbele.
Dada una weka, weka, weka. Weka Shabani. Safi. Naomba ulinzi. Yeah.
DMK, kwa DMK huku.
We nani? Roma subiri, bado watu wanatoa sadaka.
Au nichukue mimi?
Sisi hatupendi kumsumbua Mungu, watu wako rohoni.
Sawa.
Usimkoseshe roho wa Bwana. DMK Global, promoter mfupi anayeishi Marekani, mwenye ma connection international na local.
Nakubali.
Mpaka umepata. Very good. Hatuna haraka. Alafu mkumbuke tu Roma ndio mara yake ya kwanza kuja Marekani. Sogea, sogea bwana, anaweka live. Ah. Haleluya. Alafu ngoja niwaambie hivi jamani. Unajua niwaambie kitu. Unajua nyinyi tunawapenda sana kwa ajili pamoja mna roho nzuri. Na kwa sababu ya roho nzuri ndio maana mpo Marekani. Kama una hela tunaweza kukatisha hata biti. Wewe ita tu. Biti linasimama mbele ya hela. Jamaa.
Hiyo ya kibongo nimeiona hiyo.
Kuna watu wameweka za Tanzania. Hey. Yaani hii sasa kama namuona Mheshimiwa Rais akiona tumepokea hivi inaonekana live, unajua wanaangalia hadi mjengoni.
Huyo amekuja leo huyo.
Ngoja tu. Na akiona live utasikia ziliendaje hizo? Naambia.
Hapana Mheshimiwa Rais, unajua kuna wenzetu walikuja walienda tu siku mbili hizi. Ni watu wa serikalini au watu wa biashara? Sema hapana mzee, ni watu tu kutoka kwenye mambo ya biashara tu ya kawaida. Walitoa ngapi? Sema mzee, zilitoka kidogo. Ushuru unaleta ngapi? Lazima mzee aulize. Jamani, wakati naenda kukaa ili Roma aimbe, niwaambie tu ya kwamba Tanzania ya sasa hivi sio ile mliiacha. Tuko juu ile mbaya. Ndio maana mnaona siku hizi tukija hatupigi picha kwenye mambo ya madaraja maflyover kwa sababu home yapo. Mi barabara ya lami ipo kwa taarifa yako, mi Dreamliner, mi ndege ya kufufuka mtu. Kwa hiyo kuna vitu mnaona picha zimepungua kwa sababu home viko. Karibuni home kumenoga.
Usiondoke mchungaji, mchungaji usiondoke. Usiondoke mchungaji. Au kile kitambaa changu kiko wapi?
Kuna hela kuna nini?
Kitambaa kama hiki ambacho anacho Masanja nilikiweka hapa. Kweli wamekusanya? Anjoo Masanja.
Sawa.
Nilitaka hivi vitambaa kwa sababu mimi nakumbuka asubuhi wakati tuko kwenye ile panel discussion nilikuja katika ukumbi na nikaona, na ndio maana nichukue kitambaa hiki. Sasa sio mimi tu, nataka hata nyinyi muwe navyo hivi vitambaa, kwa sababu nilipokuja niliviona na nikaona nature ya ukumbi, ndio maana nikafanya dress code kama hii ili nimechishe navyo.
Aha. Ah, kamechisha. Oh.
Sawa. Kwa hiyo mimi kabla yote, kabla ya kuwapa hata burudani, mimi nataka tuwaonyeshe, let us show the world kwamba Susa ni kitu kikubwa sana.
Right.
Sawa? Kwa hiyo nimeona event imeanza, tumechangamka, lakini bado sijapata vibe ambalo limetufanya sisi tutoke nchi za mbali tuje kwenu nyinyi hapa hivi.
Right. Right.
Tusimame kama Masanja alivyosema, kama kuna kitambaa kama hiki kwenye meza yako, kishike mkononi.
Kamata mkononi.
Kama hauna, chukua kitambaa chako chochote. Kama hauna, hata kama una kilemba kama hiki, shughuli ndio imeisha, kitoe ili tuonyeshe dunia kwamba Susa ni bora, Susa imefanikiwa na Susa tumetimiza malengo.
Yes.
Kwa hiyo kwa sababu ukumbi una joto, peperusha hivi, pepea hivi, wote tupepee hivi.
Safi. Pepea hivi mwana wangu.
Alafu nikisema Susa mnaitikia Susa. Susa, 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 Susa.
Susa. Susa. Susa. Susa. Susa. Susa.
Nashukuru sana, pigeni makofi wenyewe.
Mikono juu, hebu shusha chini, leta tena juu, shusha kwa kiuno.
Twende, twende, twende.
Ah, sasa fanya hivi. Jamani. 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 DJ Ibra, wewe mwenyewe unanogewa, alafu unajua anachopenda kwenye mashine kakaa mwanangu mwenyewe.
Hala.
Wewe mwenyewe mjanja kwanza Ibra. Alafu Ibra mwenyewe pia, yani unajua huyu mmoja wa ma DJ walioko Marekani, alafu bado pia ni mwana wa home. Huyu hapa DJ Ibra. Mwanangu unatisha sana.
Mikono juu, hebu shusha chini, leta tena juu, shusha kwa kiuno.
Mikono juu wote. Aha. Wote weka juu. Twende. Sema. Tuna. Twende. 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 Wow.
Excellence ZK, la Fondation des
Twende.
Ibra. Mbona tunatoana rohoni? Kuna wengine wanasema mtumishi, mtumishi nini? Kwani naishi mbinguni? Mtumishi. Ndio tunavijua vitu ili tuviombee. Sasa nani Roma?
Asante. Naam.
Sema hivi.
Namba mic yako.
Fanya hivi.
Hizo hela ziweke pale kwenye kiti changu.
Na kuhesabiria. Tunagawana, yani kuwekea, yani peka mi umlindie vipi? Yaani kukusanya nikusanye mimi.
Sasa wakati wa kurudi mpaka tufike Dubai tutakuwa tushapigana kakaangu.
Tunapigania hapa. Nani?
Nashukuru sana kuwepo na nyinyi ndugu zangu jioni ya leo.
Global. Tafuta kiti hapa tunahesabia hela.
Nashukuru sana kuwepo na nyie.
Roma twende.
Ala ala Ibra, jioni ya leo au kabla ya chochote ningependa tu nitoe shukrani zangu kwa wale watu ambao wametuwezesha na wamewezesha kutukutanisha hivi. Au mimi kama ninavyoitwa Roma Mkatoliki, na mimi ni Mkatoliki kabisa kwa dhehebu langu, na imani ya dini yangu inaniambia mtu yoyote ambaye anaweza kukutanisha watu wawili na zaidi, huyo ana nguvu za Mungu ndani yake. Kwa hiyo wale wote ambao wamefanikisha hili la kutukutanisha wote kwa lengo moja tu la Kiswahili, Mungu awabariki sana na awazidishie pale ambapo wamepungukiwa. Tujipigie makofi kwa sababu tumeweza, afu tumetisha sana. Na tunawahakikishia kwamba sisi ni mabalozi wazuri wa East Africa, yani Afrika Mashariki, na tulichokishuhudia ndani ya Amerika tutaenda kukitangaza katika nchi zetu hizo za Afrika Mashariki kwamba Susa 2019 imefanikiwa sana na tunaamini 2020 itafanikiwa zaidi. Piga kelele wote. Asante sana kwa Wote ambao wamefanikisha safari yetu mpaka sisi tumefika hapa. Shukrani nyingi za dhati kwa kakaangu Liberatus kwa kufanikisha hivi, mama yangu Jessica, tuwapigie makofi wote hao wamefanikisha zoezi letu. Nikisema mama Jessica namaanisha paka na yule wa ubavu wake, mara nyingi amezoea kutuambia hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana dada yetu Cleopatra, umetukaribisha vizuri, umetupokea na wengine wote ambao wameshiriki. Mimi ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, kwa hiyo I'm so excited. Nashangaa sana, nimetembea sehemu nyingi, nimejifunza vitu vingi na vingi ambavyo nimejifunza naenda kuvidedicate kwenye sanaa yangu, na naamini siku kadhaa mbele pengine Roma Mkatoliki anaweza akaja akatoa nyimbo bora kabisa kati ya nyimbo zaidi ya nyimbo zake nyingi ambazo zimepita, kwa kile ambacho amejifunza katika safari yake ya kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam, Tongwe Records, mpaka kufika United States of America.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.